Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa kombe la shirikisho barani Afrika ambao tumetoka kutazama siku ya jana majira ya saa 1 usiku ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya TP Englebert Mazembe, ambapo mchezo huo umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 3-1 dhidi ya TP Mazembe, ambapo Yanga Sports Club wao ndio waliokuwa wa kwanza kujipatia bao katika dakika 7 kupitia kwa Kennedy Musonda akipokea krosi safi iliyopigwa na Jumaa Shabani, lakini haikuchukua muda mrefu, dakika ya 11 kupitia kwa Mudathir Yahya Abbas akipokea pasi safi kutoka kwa Kennedy Musonda, basi kwa utulivu wake akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club bao la pili, na kwa upande mwingine wakaweza kuizamisha meli ya TP Englebert Mazembe. Katika kipindi cha pili, Alex Ngonga kwa kupiga mkwaju safi wa faulo basi akaweza kuiandikia klabu ya soka ya TP Mazembe bao la kufutia machozi. Lakini kabla ya mchezo kumalizika, dakika 90 zikiwa zimeongezwa dakika 5, basi Tuisila Kisinda akipokea pasi safi kutoka kwa Fiston Kalala Mayele akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga bao la tatu, na ni bao ambalo liliweza kufuta matumaini ya TP Mazembe kuweza kupata ushindi au sare mbele ya kikosi cha Yanga Sports Club. Mara baada ya mchezo huo kumalizia, kunako msimamo wa kundi hili D la kombe la shirikisho barani Afrika, kwa sasa anayeongoza ni klabu ya soka ya US Monastir kutokea Tunisia wakiwa na alama 4, lakini anayekamata nafasi ya pili ni TP Mazembe akiwa na alama 3. Sababu za TP Mazembe kukamata nafasi ya pili ni kwamba yeye ana idadi ya magoli mengi ya kufunga, yani amefunga mabao 4 na yeye kuruhusu magoli 4, kwa hiyo goal difference ni magoli 0, lakini ndio hivyo ana alama 3. Lakini nafasi ya tatu inakamatwa na Yanga Sports Club akiwa na alama 3 sawasawa na TP Mazembe, lakini Yanga yeye amefunga magoli 3, ndiyo maana anabaki kuwa nafasi ya tatu, lakini TP Mazembe amefunga magoli 4 na Real Bamako ana pointi moja, ambapo pointi moja ameweza kuipata mara baada ya kutoa sare na US Monastir wakiwa nchini kwao. Michezo inayofuatia ni Yanga dhidi ya Real Bamako, ambapo Yanga atalazimika kusafiri kutoka nchini Tanzania mpaka Mali, huku TP Mazembe wakicheza dhidi ya US Monastir kutokea nchini Tunisia. Sasa mara baada ya mchezo huu kumalizika, kupitia mwenyekiti wa zamani ya bodi ya wakurugenzi wa klabu ya soka ya Simba na rais wa heshima mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba kwa sasa Mohamed Gulam Dewji ameweza kufunguka maneno mazito mara baada ya Yanga Sports Club kuibuka na ushindi katika mchezo huu, kwa sababu Yanga wameweza kuondoka na milioni 15 fedha zilizoahidiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Hassan Suluhu, ambapo kwa upande wake aliweza kusema kwamba kila goli moja atalilipia milioni 5. Kwa hiyo Yanga walishinda goli 3, wameweza kuvuna milioni 15 kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa Modewji ameweza kuumizwa sana na kitendo cha Yanga kushinda huku Simba ikipoteza mchezo wake wa ligi ya mabingwa barani Afrika kwa idadi ya bao 3 dhidi ya Raja Casablanca. Kupitia ukurasa wake wa Twitter ameweza kuandika hivi: jana tumefungwa magoli, akimaanisha kwamba yes, Simba waliweza kufungwa magoli na Raja. Alafu kwa chini akaandika leo tumefungwa midomo, akimaanisha kwamba Simba wameweza kufungwa midomo na Yanga mara baada ya Yanga kushinda. Kwa hiyo Simba hawana cha kusema kwa sasa, Yanga ni muda wao wa kuweza kuzungumza. Huyo ni Modewji akifunguka hivyo. Kama ni mwana Simba, naenda eneo la comment ka comment kwa upande wako, una nchi ya kuongelea kuhusiana na Yanga kushinda huku Simba akipoteza. Asante, bye bye.